Don't forget to subscribe, like, share and comment.
Uhali gani mtazamaji wangu wa SAVP TV, ikiwa ni siku ya pili kabisa, siku ya mkutano mkubwa sana wa ATAPE ambao unafanyika hapa ukumbi wa Jakaya Kikwete Dodoma, na kama unavyoona kuna watu wanauza vitu mbalimbali kwenye mabanda kadha wa kadha, lakini pia tumetembelea banda hapa la dokta ambaye yeye anauza vitu ambavyo ni tiba za asili, anaitwa Antipa Natural Therapist Center. Baba, habari yako? Kwa manufaa wale watu ambao wanakutizama, ungejitambulisha kidogo, unaitwa nani na unatokea wapi, lakini pia unafanya nini?
Asante, nashukuru. Hapa ni Dr. Samson Kibona.
Dr. Samson.
Dr. Samson Kibona kutoka kituo cha tiba cha sayansi ya tiba asili na tiba mbadala Antipa Herbal Clinic au Antipa Natural Therapy Center jijini Dar es Salaam.
Unatokea jijini Dar es Salaam.
Na asante, nashukuru sana.
Karibu sana baba. Jisikie sana huko nyumbani. Karibu sana. Sasa unauza tiba za asili kwa manufaa wale watu ambao wanakutizama kupitia TV yetu ya SAVP, wangetamani kujua unauza nini na vitu hivi vinafanya kazi gani?
Ni kweli hapa nina aina mbalimbali kwa magonjwa mbalimbali. Magonjwa mengine yanawasumbua watoto, yapo ya watu wazima, yapo magonjwa ya kina baba, yapo magonjwa ya kina mama. Katika mgawanyiko au makundi haya wote wanapatikana katika fungu moja la kupona kupitia alkaloid, kemikali asili ndani ya mwitu ambayo kitaalamu wakiigema, kwa kawaida tukimchoma mtu sindano hiyo ni nzuri kuliko hata dawa za kisasa. Sasa kwa kuwa hatuna vifaa vya kugema ile peke yake, kwa hiyo zinasagwa kama zilivyo, kijiko kidogo kinachotwa, mtu anakoroga na kunywa, zinaanza zenyewe kuchujwa kutoka kwenye mifumo ya mwili. Tunaita mambo ya extraction za internal, ndani kwa ndani.
Sasa mfano labda mtoto anakuwa labda ana changamoto ya chango au labda anakuwa na changamoto ya tumbo, anatumia dawa gani ili kurekebisha ile tatizo ambalo anakuwa nalo?
Magonjwa ya watoto, neno chango, kuna magonjwa wa kina baba, wa kina mama, kina baba wanaita chango. Chango kitaalamu ni jina la kawaida linalotumika mitaani, ila watoto peke yao kuna magonjwa ya tumbo, hasa mdogo zaidi aliyezoea kunywa maji.
Okay.
Zamani yaliitwa grip water, baadaye yalipoondolewa kukawa na mchanganyiko wa tumaji na tuasali kwa mbali, pengine tusukari. Akikosa vitu kama hivyo, utumbo unaganda kidogo, na tunawashauri wengine wapitie kwa mama yao ili kupata kilainishi. Akililei kwa mama, wakati fulani mama na ugonjwa wa kufunga choo, mtoto naye anaanza tena kufunga choo. Kwa hiyo mwisho wanakutana na wakati mgumu. Akija hapa anatumia hii mimea ya sosoa.
Sosoa.
Sosoa hii ni maalum kwa malaria aina zote. Dar es Salaam kuna malaria kubwa, Tanga na Morogoro. Iliyookoa ni hii hapa sosoa. Ni miti mitatu, sogoya, thick cordifolia na songomycin, ile mulaka Cape Gooseberry, ikatengeneza so a. Inasaidia sana kesi za matumbo kusokota, kunyonga, kuvurugika. Hata mtoto tunashauri tu namna ya kubadilisha dozi ya mtoto tofauti na mtu mzima.
Dokta, umenufaika vipi na huu mkutano wa ATAPE? Umefunga safari, umetoka Dar es Salaam, umekuja Dodoma na uko na bidhaa zako. Umenufaikaje au unanufaika vipi na huu mkutano wa ATAPE kulingana na kile kitu ambacho unakifanya?
Kwa kawaida mimi ni memba wa ATAPE. Mikutano mingi labda nikiwa safarini nje ya nchi ndo naweza kutohudhuria, lakini pale ambapo nipo napatikana. ATAPE mimi ni mjasiriamali na nimeanza hata kabla hatujaanza ATAPE Tanzania, nimekuwa nikihudhuria ATAPE kuu ambayo inaitwa ASI iko Marekani, ambayo ni mama ATAPE ni kama ya Tanzania tu, ni mtoto wake wa ile ya ASI, Adventist Layman Services and Industries.
Huwa tunaifanya majimbo ya kule Marekani, vimefunza tabia ya kujitolea, penda kufanya kazi ya Mungu, kusaidia jamii, misaada ya kiutu. Hapa ndio mahala pake. Kwa hivyo kila tunapokuja hapa tunakusanya kusanya tu lengo kwenda kusaidia watu huko mitaani. Kwa hivyo nafurahi kufika hapa, niuze au nisiuze, kilichonileta lazima nikipate, kwenda kugawa ujuzi wa namna ya kuhudumia jamii kutoka katika kituo hiki cha ATAPE.
Basi baba, nakushukuru sana na asante kwa ajili ya muda wako.
Asante sana.
Mimi naweza nikasema Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.